Hii ni Faida TV, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Jina langu naitwa Betram Chopa na leo nakusogezea updates kutoka katika kijiji cha Namatula, kata ya Namatula, tarafa ya Nambambo, wilaya ya Nachingwea, mkoani Lindi. Karibu sana. Kubwa zaidi kutokea huko ni ujenzi wa kituo cha afya, kituo ambacho kitakwenda kutoa majibu mazuri ama kutatua changamoto za afya kwa maeneo ya wakazi wanaoishi jirani na maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na kata ya Stesheni, kata ya Naipingo, vijiji vya Nang'ondo pamoja na vijiji vingine vyote ambavyo viko jirani kama vile Chemchemu, Mchangani pamoja na kijiji cha Nafco na ndugu zetu wa Nang'olola. Karibu sana. Hii ni Faida TV kama ambavyo nimekujuza, ujenzi wa kituo cha afya Namatula, tarafa ya Nambambo, kinafahamika kama Namatula Health Center, ambacho kimsingi kitakwenda kutoa majibu mazuri. Nataka tusikie wakazi wa maeneo haya nini hasa ambacho wanakieleza kuhusiana na kukamilika, watanufaika na nini endapo kituo hiki cha afya kitakamilika na kitaanza kutoa huduma za afya rasmi. Hii ni Faida TV, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike ili uwe wa kwanza kupata kila ambacho tunakusogezea karibu yako. Jina langu naitwa Betram Chopa.
Kwa majina naitwa Sharifa Hashim Rashidi, ninatokea kata ya Namatula, ni mzaliwa hapa wilaya ya Nachingwea. Nalizungumzia kituo cha afya katika ukamilikaji wake kwa zoezi lile. Niseme serikali naishukuru sana, akiwemo Mama Samia mwenyewe na viongozi wake wa chini mpaka kufikia kituo kukamilika. Kwanza sisi wazazi tulikuwa tunapata shida sana kipindi tunajifungulia wilayani Nachingwea, umeona? Unaweza kuanzia hapa uchungu sasa hivi, unaweza kuitisha usafiri, usafiri upatikane. Unaposema usafiri uje, ushajifungulia njiani, umeona? Na asilimia 90 wengi natokea. Kwa hiyo kufikia hatua ya sasa zoezi lile kukamilika, niseme serikali naishukuru sana. Na hata watu wa vijiji vya pembezoni ikiwemo Naipingo, Mchonda, sijui Miima, kishakamilika kwa kituo tena wanao pia wanashukuru na lazima wajae sana, lazima watafika kwa wakati, umeona? Na wao pia wanatoa shukrani za dhati sana kufikia, na wanaombea sana hiki kituo kikamilike, umeona?
Naitwa Mariamu George Ismaili, ni mkazi wa kata ya Namatula B. Tunafurahi sana kupata huduma ya kituo cha afya. Tunajua kikifunguliwa huduma nyingi tutazipata. Wakati huu kuna shida nyingi tunazipata na changamoto nyingi tunazipitia. Utakuta wajawazito uchungu unaanza usiku, pengine hela bodaboda hakuna, wanapata shida, sengine wanazalia njiani, wengine wanazalia majumbani. Lakini kituo chetu kikifunguliwa, najua kila kitu kitakwenda sawa. Hata operesheni naye wanapata shida. Utakuta yani sengine wanakwenda huko, uwezo wa kwenda nauli huko mbali mjini sengine hakuna. Lakini kikifunguliwa hiki hapa, mambo yote yatakwenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutuona na kutujali kwa kutuletea kituo cha afya, kwa sababu ni huduma muhimu sana kwa maisha ya binadamu.
Nini wito wako kwa wakazi wa maeneo Namatula na maeneo jirani?
Wito wangu mimi, napenda kuambia kwamba lolote linalotokea, naomba tushirikiane. Chochote tutakachoambiwa na serikali tukifanye, naomba tukifanye, kwa maana hii ni kwa faida yetu pamoja na familia zetu ambazo zitakuwepo huko mbele.
Asante.
Ulianza udogo ukakazana mwendo, wakasema vijana njoni tulijenge. Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichoweza ni kesho ya sisi watoto. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Yeah. Hey. Hey, nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi.
Wakasikilizana, wakasema hello hello Tanzania.
Kwa undugu wa damu tusibadili mwenendo, tulinde tudumishe Utanzania.
Kwa machozi na jasho tukaze na mwendo, tuiwaze kesho ya ndugu zetu wadogo.